Valor TV ni zaidi ya habari.
Mtazamaji wa Valor TV, ni wakati mwingine tunakutana hapa kupeana taarifa za kimichezo. Hii leo nipo kwenye ofisi za Simba, nimemfuata meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, namzungumzia Ahmed Ally. Kikubwa tutazungumzia maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison na maandalizi ya kiujumla kwa msimu huu 2022-2023. Kumbuka bado dirisha dogo la usajili limefunguliwa, bado vilabu vinafanya marekebisho. Je, kwa upande wa Simba wanaendelea kufanya hapo marekebisho baada ya kumsajili Saido Ntibanzokiza? Hii ni Valor TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram page yetu ni Valor TV underscore, YouTube channel yetu ni Valor TV. Huko subscribe, like, comment na kushare wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Imelda Paul. Semaji, uko vizuri?
Ah, niko sawa sawa, niko vizuri.
Mbona kinyonge sana?
Ah, niko vizuri.
Umeona Zaka Putin nani anayemzungumzia kwenye ile story? Umeisoma? Anamzungumzia huyu wa kwenu?
Nani?
Zaka Zakazi.
Ah, hapana, sifuatiliagi mambo ya Zaka. Amefungiwa, kwa hiyo simfuatilii.
Andiko lake umeliona?
Hapana, mpaka atakapofunguliwa ndo nitaanza kumfuatilia.
Utaanza kumfuatilia. Mwanao lakini.
Ah, mshikaji wangu sana sana, my blood, mshikaji wangu mno.
Unamjulia hali?
Ah, vizuri namsalimia, unajua. Ndo kakaa kimya umsikii kwenye TV siku hizi kutasha kufa. Kwa hiyo unampigia pigia simu, babu, upo bwana, namna hiyo.
Kesho mnaenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo mgumu kabisa. Mara mwisho mchezo uliopita kwenye duru ya kwanza, dakika za mwisho Jonas Mkude aliweka goli la ushindi. Itakuwa ni mchezo wa namna gani na maandalizi yakoje?
Maandalizi yameanza na yamekamilika, yameanza tangu jana baada ya kurejea kutoka Mwanza. Moja kwa moja tukaingia zetu kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo. Tumefanya mazoezi jana na leo na tayari kwa ajili ya kesho ya mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison. Ni mchezo mgumu sana dhidi ya Prison, lakini sisi kama Simba tumejipanga ya dhati kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya katika mchezo huo. Of course mchezo ni mgumu sana, tunafahamu ugumu na ubora wa Tanzania Prison, tunafahamu juhudi na morali ya Tanzania Prison. Kwa hiyo ni mchezo mgumu tunakwenda kucheza, lakini focus yetu kama Simba Sports mnyama ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu. Tunahitaji alama tatu kwa gharama kubwa kweli kweli katika mchezo wa kesho, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao, insha Allah tunakwenda kuzikusanya tatu zetu.
Mmewaita mashabiki waje kwenye uwanja, ndio mchezo wenu wa mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na ligi kuu kwa msimu huu.
Aha. Yeah.
Mmeita mashabiki, itakuwa ni mashabiki mnaenda kuwapa furaha gani sasa? Mmejipanga. Tanzania Prison tayari wameshawekewa kitita mezani wakipata ushindi. Mbona unacheka? Sijamaliza semaji.
Maliza, maliza, maliza.
Wamewekewa kitita mezani kwa ajili ya kuharibu siku yenu, watu wasiende kumwagilia mvua mwisho wa mwaka huu.
Taarifa tumeziona za kuahidiana milioni 30 na sisi hatuna mashaka, lakini Tanzania Prison tangu ligi imeanza walikuwa wakiahidiwa milioni 20 20, wakicheza na timu yote wanaahidiana milioni 20, lakini kucheza na Simba wameahidiwa milioni 30. Unaweza ukaona ni ukubwa wa Simba kiasi gani mpaka mdhamini sijui ameshawishika kuongeza fedha. We have no doubt. Tumewahi kucheza na watu ambao wanaahidiwa mamilioni ya fedha, wakina Al Ahly, wakina Orlando na kina nani, achilia mbali hizi milioni 30 za biskuti. Kwa hiyo we have no doubt, hatuna mashaka hata kidogo, tuko tayari Simba Sports Club. A modern football inaamriwa na vitu visivyopungua vitatu. Kwanza ufundi, ubora na technique kwa maana ya mbinu. Lakini tunafahamu kuna kipande cha hamasa pamoja na moral, lakini kama hauna hivi vitu vitatu, hata upewe Marekani nzima bado huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo Simba tunachojivunia, tumewekeza kwenye technique, kwenye tactic pamoja na quality ya wachezaji. Tunaamini wachezaji tuliokuwa nao wana uwezo mkubwa wa kwenda kuua mechi ya kesho bila mashaka yeyote.
Bila shaka mashabiki wataondoka na zawadi kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes, tangu tumeanza kugawa dozi nene, mashabiki wa Simba hawajaiona timu yao. Achilia mbali mechi ile ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kagera.
Don't count on that. Tulianza kugawa dozi Moshi tukampiga mtu goli 3, tukaenda Tanga tukamnywa mtu goli 3, tukaenda Mwanza tukamnywa Geita goli 5, tukarudi Mwanza pale pale tukamnywa KMC goli 5. Kwa tangu tumeanza kugawa dozi kubwa kubwa hizi, Hatujacheza Dar es Salaam takriban mechi 5 hivi hatujacheza Dar es Salaam. Kwa hiyo mashabiki of course wamemisi timu yao, lakini wanataka kuiona timu yao ikiwa inanyumbulika na kumfunga mtu goli nyingi. Tanzania Prison ameikuta Simba ikiwa kwenye ile edge ya ubora wake. Tunakwenda kumpelekea pumzi ya moto, kila mmoja anasambaa. Tunakwenda kumaliza mwaka na tunahitaji kumaliza mwaka tukiwa tuna furaha kweli kweli.
Wengi wanasema Simba akitoka nje ya Dar es Salaam hawezi kupata ushindi mnono. Michezo hii mitano iliyopita mmepata ushindi mnono na magoli mmefunga mengi. Nini siri ya ushindi huu?
Ni ubora tuliokuwa nao tu.
Mmeamua kwenda kusambazia mikoani.
Tuna Chama, tuna Moses Phiri, tuna John Bocco, tuna Mozamil Yasin, tuna Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Shaba, tuna Henock Inonga Baka. Kwani tusikupige goli 5? Kwani tusikufunge goli 3? Kwa ni swala la kawaida, wala halihitaji ramli. Ubora tuliokuwa nao unatupa matokeo.
Tuzungumzie hapo Shomari Kapombe na John Bocco hivi siku za michezo hivi karibuni wamekuwa na partnership nzuri sana. Nini kati yao wawili?
Ni masuala ya mazoezini. Timu yetu inafundishwa mazoezini. Na hii ndio tofauti ya kijiwe na mazoezi. Sisi wachezaji wetu wanafundishwa mazoezini, a practical football. Kwa hiyo mazoezini huwa wanafanya yale mazoezi. Shomari ana overlap, alafu anapiga mtungi, John Bocco anafunga. Wanafanya hivyo, wanarudia mara kadhaa kwenye mazoezi. Na wakija kwenye mechi wana practice 100%.
Turudi sasa kwenye usajili. Tuko dirisha dogo la usajili. Mmemshamsajili Saido Ntibanzokiza kutokea Geita Gold. Kwanza kupata saini ya Saido Ntibanzokiza ilichukua ugumu gani?
Ilikuwa ngumu kwa sababu alikuwa ni mchezaji tegemeo wa Geita Gold na Geita waliweka matumaini yao mbele ya Saido Ntibanzokiza. Kwa hiyo kwa klabu kama Geita ambao wenyewe pia wana misuli ya fedha, kumwachia haikuwa jambo rahisi, lakini kwa mahusiano mema tuliokuwa nayo Simba na Geita Gold wakaweza kumwachia na hatimaye kijana amekuja kufanya kazi. Na Saido ana furaha sana kutua Simba Sports Club, timu ya ndoto yake, timu ya ndoto ya familia yake. Ana enjoy mno, ana enjoy, ameanza kunawiri, ameanza kupendeza, ana furaha sana Saido. Yaani amekuja kwenye pepo ya football ya Tanzania, anajisikia amani kweli kweli. Na sisi kama Simba tumemuona Saido kwa ukaribu, tukamwona kumbe ni kijana bado mbichi sana. Alipokuwa Kigamboni kule alikuwa anazeeshwa kwa matunzo mabovu, lakini amekuja Simba Sports, ameanza kumuona, ameanza kunawiri, anapendeza, yuko safi na atafunga, ataasisti, atafanya kazi sana.
Tueleze semaji namna ambavyo amepokelewa kambini sasa Saido Ntibanzokiza, wachezaji wenzake wamempokeaje, benchi la ufundi pamoja na viongozi?
Benchi la ufundi limemfurahia kwa sababu ni mtu ambaye anakuja kuongeza impact chanya ndani ya timu yetu, lakini wachezaji vile vile wamempokea kwa shangwe kwa sababu Saido ni mtu muungwana na timu yetu na waungwana wengi, kwa hiyo waungwana wakafurahi kumpokea muungwana mwenzao. Na siku ya kwanza mazoezini ilikuwa ni wembele wembele, furaha tu, watu wanacheka tu muda wote.
Wengi wana wasiwasi sana na Saido kwenye upande wa nidhamu, wanasema ana nidhamu kabisa. Ilo kwa hizi siku kadhaa umeliona kwake?
Saido ni mtu ambaye ni very matured. Saido ana uelewa mkubwa pengine kuliko hata baadhi ya viongozi wa vilabu hapa nchini. Saido ni mtu ambaye ana uzoefu wa hali ya juu sana. Hawezi kufanya vitu vya kitoto kama ambavyo waliwahi kumsingizia. Niseme tu ya kwamba si muda wake kuzungumza hayo, lakini we Simba Sports tuna uhakika na nidhamu ya Saido Ntibanzokiza.
Turudi kwa beki Inonga, naye ameongeza mkataba ndani ya klabu ya Simba. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuongeza mkataba kwa Inonga, na tunafahamu performance yake hivi sasa, na tunafahamu vilabu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania navyo vilikuwa vinahitaji huduma ya beki Inonga.
Ilikuwa ni muhimu na sio ngumu. Ilikuwa ni muhimu kwa Simba kumbakisha Henock Inonga Baka kwa sababu ndio beki bora ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, kusini mwa jangwa la Sahara hadi kuelekea ghuba ya Uajemi kwenye pembe ya Afrika. Huwezi kupata beki wa aina yake maeneo hayo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima na ni muhimu kumbakisha. Ambaki yuko tayari kufanya kazi. Na niseme tu ya kwamba sisi kama Simba tuna furaha kubwa kumbakisha Henock na tunaamini ataendelea kufanya kazi kwa ubora wa hali ya juu.
Tukirejea kwenye swala la mchezaji ambaye ameimbwa sana dirisha kubwa mpaka dirisha dogo, tunamzungumzia Senza Manzoki. Vipi swala lake? Na wengi wakisema tayari shapewa kama kishika uchumba cha kuja Simba Sport na mchezaji Luis Miquissone, na wewe pia uliliandika hilo kwenye mitandao yako ya kijamii.
Hao wote ni wachezaji wenye vilabu vyao ambayo kwa mimi kiongozi wa ngazi ya juu inakuwa sio busara kuzungumzia wachezaji wenye mikataba na klabu nyingine. Lakini yote kwa yote ninachoweza kusema ni kwamba hao wote ni wachezaji wazuri, Caesar pamoja na Luis Miquissone, lakini ni wachezaji wenye mikataba na vilabu vyao. Kwa hiyo tuheshimu vilabu vyao, tuheshimu mikataba yao na tuwaache wafanye kazi kwenye vilabu vyao. Simba tuko mawindoni tukitafuta watu wakuja kutufanyia kazi. Kwa hiyo mpango kisha kamilika, yoyote ambaye tunakuwa tumeridhika naye anakuja Simba Sports.
Bila shaka bado mnaendelea kufanya marekebisho kwenye dirisha dogo la usajili. Mashabiki wa Simba watarajia wachezaji wapya, ingizo lingine kwenye dirisha hili?
Yes, hatujamaliza usajili, tunaendelea kusajili, bado wachezaji wasiopungua wawili. Ikisha kamilika tutawatangazia wana Simba.
Tunamalizia mwaka. Ulikuwa ni mwaka gani sana kwa upande wa Simba? Ilikuwa ni msimu gani? Ni mwaka wa namna gani kwa wachezaji, viongozi na Simba yote kwa ujumla?
Kwa Simba mwaka huu haukuwa mafanikio sana kwa sababu tumepoteza mataji yetu mawili makubwa ya nchi kwa maana ya ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini vile vile tulifeli kwenda kucheza Champions League. Kwa hiyo sisi kama Simba mwaka huu hatutafsiri kama mwaka bora sana kwetu. Ni mwaka ambao tumefeli, ni mwaka ambao mambo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka umeisha salama na sasa tunajipanga kwa ajili ya kumalizia msimu huu ambao unapindukia mwaka 2023.
Tukio gani muhimu sana au tukio gani ilikuwa gumu sana kwa msimu ambalo unalikumbuka na kwa upande wa Simba, na tukio lingine lizuri kwa mwaka huu?
Tukio baya ni kupoteza ubingwa. Ukishapoteza ubingwa, kila kitu kwenye football kinakuwa kibaya. Taasisi ya mpira inaanzishwa kwa ajili ya kushinda makombe. Kama haushindi kombe, maanake huo mwaka kwako unakuwa ni mbaya. Kwa hiyo tukio kubwa kwa klabu ya Simba mwaka huu ni kukosa mataji. Tukio kubwa kwa upande wangu mwaka huu ni kukosa mataji. Lakini tukio kubwa kabisa la kupendeza ni kuingia mkataba mnono na kampuni ya Mbet. Bilioni 26.1 zimelala hapa. Ni mafanikio makubwa kwa Simba Sports.
Na kwa wewe mwenyewe ni mwaka wako wa kwanza kuwa semaji wa vilabu hapa nchini na uko ndani ya Simba. Ulikuwa ni mwaka gani kwa wewe kama semaji la CAF?
Ni mwaka mzuri, mwaka wa kujifunza, mwaka wa kukosea na kujifunza. Kwa hiyo mwaka umeisha, nimekosea pakubwa, nimejifunza mengi. Insha Allah mwaka ujao na mimi nitakuwa bora zaidi.
Muda mchache umeandika ndio semaji bora la mwaka. Naomba ufafanuzi kwa hili.
Haina ufafanuzi, ni baada ya kutathmini wasemaji wote wa vilabu 16 vya ligi kuu, nikajigundua mimi ni bora kuliko wao wote 16. Kwa mimi ndio msemaji bora kwa mwaka 2022. Ukibisha ndo hivyo, usipobisha ndo hivyo, ndo hivyo, nimeshakuwa msemaji bora.
Ndugu yako Masawi yuko wapi?
Naye yumo kwenye top 10 ile, yumo na yeye.
Kesho mnaenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Tanzania Prison. Waite mashabiki wa Simba kuja uwanjani kushuhudia burudani hiyo ambayo umewaandalia.
Ya niwaalike na tuwaalike mashabiki wa Simba kuja uwanjani kwa wingi siku ya kesho. Tunakuja kumalizia mwaka wa 2022 na kama haitoshi tunakuja kuagana baada ya pirika pirika za mwaka mzima. Tunakuja kukutana pale wana Simba Benjamin Mkapa, tunafanya tathmini, tunajadili mawili matatu kuhusiana na timu yetu, na baada hapo tunafurahia boli. Niseme tu kwamba nifunga mwaka na Simba, mtu asibaki nyumbani.
Semaji, kuna jambo nimesahau. Swala la Israel Mwenda nalo limeshika tamu kwenye mitandao ya kijamii. Israel Mwenda ameandika barua ya kuomba kuondoka ndani ya Simba.
Bahati mbaya ama nzuri sijaiona hiyo barua Israel Mwenda.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Valor TV, huyo ni semaji la CAF Ahmed Ally. Utaona vimbwega vyake baada ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikianza, utaona tambo zake na vispika vyake bado anavyo. Nikutakie tu utazamaji mwema wa Valor TV. Kumbuka mimi ni Imelda Poni, nilikuwa na Ahmed Ally.
Valor TV ni zaidi ya habari.